Historia ndani ya kitabu kitakatifu cha Qur'ani inaeleza kuwa asili ya Idi ya kuchinja ni Nabii Ibrahim, wengi humuita ni baba wa imani. Lakini historia ya waasi wa furaha za wapinzani ndani ya mita 100 imeandikwa kwenye kitabu cha karne ya 21. Fungua ukurasa namba 29 ndipo utagundua kuwa Juni 29, 2003 alizaliwa Jude Bellingham, lakini ukifungua ukurasa wa 26 utakutana na historia ya Jamal Musiala iliyoandikwa Februari 26, 2003. Mitaa ya jiji la Stuttgart ndiyo mitaa inayoweza kusimulia uhatari wa nyoka mtoto Jamal Musiala. Anaondoka na mitaa, vijiji na majiji, anapiga kampeni ya uongozi wa ufalme wa soka bila kutoa hongo wala rushwa kwa wanachama kindakindaki wa chama cha The World Football. Dr. Tulia Ackson pale mjengoni kwenye jiji la Zabibu anaendelea kusimamia mjadala wa maendeleo ya taifa la Tanzania. Wachambuzi na mashabiki, bila kuwasahau walevi wa mchezo wa kandanda, wanasimamia mjadala mzito wa nani mkali kati ya Jamal Musiala na The British Man Jude Bellingham. Pita mitaa ya Stourbridge pale England, kisha peperusha bendera yenye jina la Jamal Musiala na kuwapia kwa jina la walevi wa soka. Hautokuwa salama machoni mwa Waingereza wanaoamini Jude Bellingham ni maji mbele ya Jamal Musiala. Hakuna moto unaoweza kuunguza maji. Nyuma ya bango linalosomeka The Small Kings of Europe kuna mistari ya Kibantu inayosomeka Jamal Musiala na Jude Bellingham ni majanga zaidi ya Snura Mushi. Unaambiwa hawa vijana ni hatari zaidi ya milipuko ya Hiroshima na Nagasaki. Zimetapakaa habari na hoja za kuwa Jamal Musiala anastahili Ballon d'Or. Kulia kwa jaji kuna kabrasha la mawakili wa Jude Bellingham wanaoamini bwana mdogo anastahili Ballon d'Or mbele ya Jamal Musiala. Hakimu amegonga nyundo na kuahirisha kesi hadi siku inayofuata, lakini anatuuliza mnatumia kigezo gani kuwalinganisha Jamal Musiala na Jude Bellingham?